Ukikosa la mama hata la dada wamwa. Ndio uhalisia uliompata malaika huyu wa miezi miwili Beth Wanjiku. Hapa ananyonyeshwa na dadake ambaye uhalisia sasa umemfanya kuwa mamake. Haya yametokana na mama yao kufariki na sasa Lucy ameachiwa ulezi wa nduguze sita akiwemo malaika huyu.
Sasa ikabaki mimi ndio niliachwa huyu mtoto, nikaa mimi ndio familia ya nyumba. Saa inakaa mtu akitoka na huko kama amebeba kitu kaa unga anatuletea.
Licha ya yeye mwenyewe kuwa na mtoto wa miezi 7, sasa analazimika kunyonyesha watoto wawili kwa zamu, mmoja akiwa nduguye.
Yaani mtu akanisaidia na nibaie maziwa naweza lea mtoto juu. Umekunyonyesha watoto wawili ni shida na pia watanimaliza.
Lucy ambaye ni wa pili katika familia ya watoto 7 anasema mzigo huu umekuwa mzito sio tu kwa kukosa maziwa ya kutosha kuwanyonyesha watoto hawa wawili, bali pia kuwalea nduguze. Licha ya kuwa na nduguye mkubwa wa kiume, hilo halijawa la msaada kwake kutokana na kakake huyo kutokuwa na ajira madhubuti.
Nimetarajia kurudi shule, lakini jukumu ni kwangu juu nimeachia watoto wawili na tuko watoto wa saba.
Na kuna shida juu mtu mwenye tu anajisikia tu ako na roho safi ndiye anakujaga analeta unga, kasukari ili waweze kuishi.
Ningependa usaidizi kutoka mahali popote ya hii watoto, kwa maana hata sisi wenyewe wakaaji wa hapa tunafinyika. Tulikuwa tumejaribu kupanga hii watoto. Ukiangalia hii kitanda ni mpya, walikuwa wanakaa nyumba mbili, sasa tulikuwa tunataka warudi nyumba moja. Kwa hiyo tukatengeneza double decker ndio waweze kukaa nyumba moja ili tuweze kulipa hii nyumba kama wakaaji wa hapa.
Wangui kwa sasa hana hanani, ila tegemeo lake ni mwahisani watakaoguswa na uhalisia huu. Zainab Said, K24, saa 1.